Na taarifa nimezipata kwamba Jeba ametekwa, lakini inavyoonekana hao watu walimfuata kirafiki. Ila cha ajabu mpaka sasa hivi Jeba hajarudi na hajaonekana.
Wewe hizo taarifa umezipata wapi?
Niliamua kwenda nyumbani kwake baada ya kuona kimya, kwa sababu pia nilikuwa na mpango wa kuonana na Jeba. Lakini nilipofika nyumbani kwake nilikutana na jirani yake na ndio alionipa hizo taarifa.
Hapa kuna kitu natakiwa tufanye upesi sana.
Kipi hicho?
Kwanza kabisa ni kwenda kwa huyo jirani yake, atupe dondoo za hao watu wanafananaje, na kingine tuhakikishe Jeba anapatikana, la sivyo anaweza kutoa siri zetu zote.
Hoja yako ya kwanza na mashiko. Lakini kuhusu hoja yako ya pili, Jeba kutoa siri zetu sio rahisi, kwa sababu wote mnafahamu Jeba kuongea kwake.
Zungu, je, umewaza kama amekamatwa na maskari? Na akaleta sehemu zetu zote pamoja na majumbani kwetu? Umewaza hilo?
Kama ulivyomuona. Mpaka sasa bado sijajua ni kweli hawezi kuongea au hataki kusema ukweli.
Kiongozi wangu, inatubidi tumuongelee adhabu zaidi. Ingawa mimi nafahamu hivi ni ngumu sana mtu kutoa siri ya kambi, lakini tukimpa adhabu ipasavyo lazima ataongea.
Binafsi siungi mkono. Kwa ninavyomuona, sidhani kama anaweza kuongea. Atakuwa na shida.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba tumwachie aondoke?
Hapana. Ila wazo langu tumwachie kwa malengo.
Tumwachie kwa malengo? Kwa malengo yapi hayo? Hivi unajua kitendo cha sisi kumwachia, tafsiri yake tunawapa njia ya kujihami zaidi juu yetu. Mimi sikuungi mkono.
Malengo yangu yanaweza kuwa njia nzuri sana. Tutakapomwachia ni lazima ataenda kuonana nao, na hapo ndo tutaenda kupata data zote.
Kwa hiyo ulishaandaa njia ya kuweza kupata hizo data?
Ndiyo.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Dada Nyendo huyu. Samahani dada. Tumepata taarifa kuwa kipindi Jeba anachukuliwa wewe ulikuwepo. Sasa nahitaji kujua hao watu waliomchukua wapo vipi?
Sio watu. Ni mdada mmoja hivi mweupe. Alikuwa peke yake. Alikuja kumuulizia kama Jeba yupo na nikamuitia. Baada ya kutoka aliomba azungumze pembeni.
Na ndo baada ya hapo hakurudi tena. Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa ni asubuhi hivi.
Nahisi walikuwa wanamtafuta, maana nimewakuta wapo pale kwake na wote wameingia ndani baada ya Jeba kuwapa ishara.
Oh. Unaamini kila kitu likiweka sawa na zoezi litafanikiwa?
Na uhakika na hilo, kuna kitu tutakipata.
Okay. Kipi kinafuata baada ya zoezi hili?
We nenda, kuna mchezo nataka niucheze hapa kati ya mmoja wao. Kuwa na imani na mimi, najua nini nafanya,
Ni sawa, lakini umakini unahitajika sana, maana tunazidi kuwapa alama.
nalijua hilo.
Kwa maelezo ya Jeba, na imani kabisa watakuwa ni polisi.
Hapana. Yaani akili yangu inakataa kabisa kukubaliana na hilo.
Kwa nini?
Unajua mpaka polisi wanafikia hatua ya kukamata, basi walishafanya uchunguzi wa kutosha kabisa. Ukishana na hilo, yaani polisi hawawezi wakampeleka polini.
Ni sawa. Je, kama amefanya kwa ajili ya kumzuga tu Jeba, au wewe unahisi wakina nani wanaweza akafanya hivi?
Yaani akili yangu inanituma kwamba kuna mchezo upo chini ya carpet, lakini sio polisi.
Nini kifanyike?
Kwanza kabisa inabidi tubadilishe njia tunayotumia kubebea mzigo, maana tayari imeshajulikana. Na kingine, pale anapokaa Jeba tumhamishe na asitumike tena kubeba mzigo. Huenda kumwachia kwao itakuwa ni mtego.
Samani, mambo vipi mrembo?
Safi. Vipi? Mimi na wewe tunafahamiana?
Kwani kumsimamisha mtu mpaka muwe mnafahamiana jamani?
Nakusikiliza.
Sawa. Mimi naitwa Sengo. Ukipenda unaweza kuniita Simba la Masimba Sengo.
Simba, Simba la Masimba Sengo.
Sijui mwenzangu unaitwa nani? Dada. Yaani kufahamiana tu mpaka ujue thamani ya mtu kweli?
Naitwa Naijet.
Oh. Una jina zuri sana ambalo linaendana na mwili wako na sura yako pia. Mashallah, hongera. Sawa, sasa naona leo ilikawa sio siku nzuri sana kwako. Ila nilikuwa natamani sana kuongea nawe kiutu uzima. Kama utojali tunaweza tukabadilishana namba, ukitulia, ukipata nafasi, tukakutana ili tuzungumze zaidi. Ha? Mpuuzi kweli wewe. Ulikuwa unajiona una akili sana. Sasa utanijua Simba la Masimba Sengo ni mtu aina gani. Kwisha kazi.
Simba.
Shukran sana. Asante mrembo.
Umejileta mwenyewe kwenye 14 zangu, ushanirahisishia kazi.
Jeba, una uhakika kuwa huyu binti ndo alihusika? Ila hii sura ni ngeni kabisa, sijawahi kumuona.
Sio wewe tu. Hata mimi kwangu sura yake ni ngeni. Ila kuna kitu nimebahatika kucheza nacho.
Kipi?
Baada ya Jeba kunionyeshea, nikamfuata na nikamwomba namba.
Sasa kama amekuona na Jeba, huoni kama umejiweka kwenye matatizo zaidi?
Zumba, wewe unahisi mimi itakuwa rahisi kufanya hicho kitu? Jeba nilimwacha sehemu nikaenda mimi mwenyewe.
Sasa nini plani yako?
Nahitaji nimtongoze ili awe karibu na mimi. Nahisi hiyo itanirahisishia mimi kumchunguza kwa wepesi kabisa.
Vevo Kasagira Zumba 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 VEVO Kasagira Zumba.